Kama ningeweza kurudisha muda nyuma, huenda ningezuia haya yasitokee, amesema Leonida Mosha aliyepoteza watoto wawili ndani ya siku moja. Leonida amepoteza watoto wake Erick Kwai na Anna Thomas baada ya Erick kumuua mwenzake kabla ya yeye kushambuliwa na wananchi naye kufariki akiwa hospitalini. Erick alikuwa mtoto wa kwanza wa Leonida kati ya wanne aliowazaa, huku Anna akiwa ni mtoto aliyemlea tangu akiwa mdogo baada ya kumwokota kutoka katika kituo cha mabasi cha Ubungo. Mama huyo anayefanya biashara ndogo ndogo huamka saa 11 asubuhi kila siku kuwahi sokoni bila kujua watoto wawili anaowaacha ndani kila anapotoka wanaweza kutoana uhai siku moja pindi tu atakapowapa kisogo. Jumamosi ya Februari 4 mwaka huu ni siku isiyosahaulika kwake kutokana na tukio lililofanyika ndani kwake likigusa kidonda cha kumpoteza mumewe miaka mingi iliyopita. Ikiwa ni kawaida yake kuamka mapema ili kuwahi bidhaa katika soko la Mabibo, mama huyo anasema siku ya tukio alimwamsha Anna na kumpa simu aichaji na afunge mlango baada ya yeye kutoka. Lakini aliporudi baada ya kumsubiri kwa muda, alimkuta bintiye yuko akiwa bado katika usingizi mzito, akiwa ameiweka simu ya mama yake kifuani, ambapo alimsisitiza tena akisema hivi na nukuu alichokizungumza: "Njoo ufungue mlango, maana unalala unakoroma hadi nje unasikia. Nikiwacha mlango lolote linaweza kutokea," alisema mama huyo. Wakati anaelekea mlangoni, mama huyo anasema alikutana na mwanaye Erick ambaye alimsalimia na kumuuliza kama ndio anaondoka, naye akamjibu ndio, huku akielekea mlangoni ili afunge mlango huo. Mama huyo anasema baada ya kutoka sokoni na kurejea Mwembechai na kufanyia shughuli zake, alihisi mapigo ya moyo yakimwenda mbio, hivyo alinunua soda na maji akachanganya akidhani ni shinikizo la damu, yaani pressure, lakini haikusaidia kwani mapigo yaliendelea kumwenda mbio. Kila alipojaribu kufanya kazi yake, anasema hazikufanikiwa, na alipofika saa 4 asubuhi alimwomba jirani yake katika biashara ampigie simu Anna ili ajue kwa nini hajafika sokoni hapo hadi muda huo, lakini hakupatikana, jambo lililomshawishi awaage wenzake kuana kwenda nyumbani kumuona Anna na angerudi baada ya muda mfupi. Kwa mwendo aliokuwa akitembea, anasema baadhi ya watu walidhani amepata na tatizo, kwani baadhi wanafahamu kwamba anamuuguza kaka yake kwa miezi mitatu sasa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Walidhani amefariki kwani walipojaribu kumsemesha bado alikuwa kwenye kasi kubwa, ila wachache walijibu anamuwahi Anna. Kabla hajafika nyumbani kwake, anasema alipitia nyumba ya jirani na kumuuliza ikiwa amemuona Anna, ila akaambiwa hajaonekana, jambo lililompa wasiwasi kwani hiyo ni njia anayoitumia kila siku asubuhi kwenda kuchota maji ya kufanyia usafi wa nyumba. Jambo hilo lilimfanya apaze sauti kumuita mwanawe wa kiume Erick kwa zaidi ya mara tatu kabla ya kuitika. Na nukuu alichokizungumza. Alipoitika nilimwambia fungua mlango. Alikuwa amejifungia milango yote miwili, akawa anazunguka tu ndani. Ukienda mlango wa nyuma na kuja mbele, ukienda mbele na kuja nyuma. Mwisho alifungua mlango wa mbele na kuacha upenyo niingie mimi peke yangu, watu wengine wabaki nje, amesema Leonida. Nikiendelea kunukuu nasema kwamba nilipoingia nikafunua pazia la chumbani kwa Anna, nikaona damu imetapakaa kwenye godoro upande wa kichwani. Nikamwambia nionyeshe Anna yuko wapi. Wakati nasema hivyo nikawa natoka nje na yeye akawa ananikimbilia mlangoni. Wakati nasema hivyo nikawa natoka nje na yeye akawa anakimbilia mlangoni. Tukawa tunasukumana, mwisho akanichoma kisu kwenye titi la kushoto, anasema kwa uchungu kuhusu tukio hilo. Kufuatia tukio hilo, anasema kina mama waliokuwepo nje walianza kupiga kelele na kijana huyo akajifungia ndani na kuanza kupasua kila kitu kilichokuwepo. Alipomaliza alimfuata tena mama yake nje akimnyoshea kidole na kumwambia aingie ndani ili amwonyeshe mwanae Anna alipo akiwa bado ameshika kisu. Na nukuu alichokizungumza. Nikamwambia jamani, huyo apatikane, msimwache atoroke. Atuonyeshe Anna yuko wapi, msimwache. Anakumbuka mama huyo. Ili kuingia ndani, anasema watu lazima wavunje milango yote miwili Na baada ya kufanikiwa walikagua vyumba vyote bila mafanikio, na alipoifuata michirizi ya damu walikuta mwili wa Anna umewekwa kwenye shimo la choo. Na nukuu alichokizungumza, uwani kuna shimo la choo, kumbe alikuwa ameshamchimbia na kumdumbukiza mle. Ndivyo watu walivyoniambia. Mimi sijamwona Anna. Mara ya mwisho ni pale kitandani nilipokuwa na muaga. Wanasema alimfunika na godoro. Anasema Ibrahim Awadhi ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Kibamba Magomeni Mwembechai. Mwenyekiti huyu anasema baada ya mlango kuvunjwa, Erick alidhibitiwa na wananchi katika chumba alichokimbilia, lakini baada ya mwili wa Anna kupatikana, vilio kusikika, wananchi walishikwa na hasira na kuanza kumshambulia. Na nukuu kilichozungumzwa, nilijitahidi kuzuia watu wasimpige, lakini wao walikuwa wengi, mimi niko peke yangu. Nguvu ya umma ilinizidi, ikabidi nikae pembeni nisije kuumizwa, anasema Awadhi. Hadi polisi wanafika eneo hilo, anasema Erick alikuwa amejeruhiwa kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo baadaye lilimfanya apoteze maisha akiwa hospitalini. Mwenyekiti huyo anasema kijana huyo alikuwa na historia ya kutumia dawa za kulevya, akipendelea zaidi kuvuta bangi, iliyomsababishia kuyumba kwa akili yake kiasi cha kupelekwa kituo cha polisi mara kadhaa. Anasema yeye binafsi anakumbuka kupelekwa kwa kijana huyo. Anasema yeye binafsi anakumbuka kupelekwa kwa kijana huyo polisi mara tatu, na aliwahi kumpeleka hospitali ya taifa Muhimbili, kitengo cha afya ya akili, alikokaa kwa wiki moja kabla ya kuruhusiwa kurudi nyumbani baada ya kuonyesha mabadiliko yake ya afya. Kamanda ya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuitaka jamii kutoa taarifa pindi wanapoona hali ya uvunjifu wa amani. Na nukuu kilichozungumzwa, watumie njia mbalimbali kama viongozi wa dini au mabaraza ya usuluhishi yaliyopo ili kupunguza matukio haya, amesema Kamanda Muliro. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Updates. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.